BMG, pamoja daima.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, kazi aliyoifanyisha leo kwenye jamii haijawahi kutokea. Pigeni makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, sisi machinga tulikuwa nyuma sana, tulikuwa tunanyanyasika mno, lakini utawala wa awamu ya sita umekuja kutupa faraja. Viongozi wote hao unaoona hapo wanameremeta ni sababu ya Mheshimiwa Rais, katuheshimisha sana. Leo unavyoona walikuwa naona huu ukumbi wanaangalia kwenye TV, lakini leo na wao wamo, na humo ndo rais anamotokaga. Rais anatokea humo leo, jamaa zangu. Kwa hiyo leo na nyie, hili ni bunge la machinga. Uongo jamaa zangu? Bunge la machinga limekaa siku 5. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, utegemee mafanikio mazuri ambayo yataonyesha chanya kwa machinga wa nchi nzima. Mafunzo atakayoyapata hapa yatawasaidia sana kupeleka salamu kwa machinga walioko kule. Mheshimiwa Waziri, kuna fedha zimetolewa na Mheshimiwa Rais, kila mtu amesikia hapo, milioni 10 kila mkoa. Viongozi wangu wa mikoa na wenye viti na makatibu, muangalie sana hapo. Hizi fedha zikafanye kazi. Nitakaa na wizara, tutakaa pamoja na Mheshimiwa Katibu wetu mkuu, tutapanga na pamoja na wenye viti na makatibu, kila mkoa watatuletea wanataka lifanye nini. Hizi fedha sio za kwenda kula, mwelewe, zitawatokea tumboni jamaa zangu. Cha kwanza ni kuishukuru serikali, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumpongezeni jamaa zangu. Hatutapata rais wa hivyo. Leo mnapewa hela za ofisi. Kwanza mjengo wa ofisi ya makao makuu ya Shimo umeshauona, bonge la mjengo. Sasa mnataka nini nyie? Mlikuwa na ofisi hapa Dodoma. Sasa Mheshimiwa Rais katoa milioni 280 kwenda kukarabati ile ofisi. Mimi kilikuwa kwangu, kilio changu kilikuwa kwamba machinga wawe na usalama, na tayari sasa serikali imewapa hali na imewahakikishia maisha yao. Vile vizimba tunavyopewa na tulivyopewa na halmashauri, mkawaambie watu wasiviuze, warudi kwenye vizimba vyao. Maneno mazuri yanakuja. Usipokuwa na kizimba kule mkoani kule utafanya nini? Nani atakujua? Waambieni wenzetu tusiende mabarabarani, twende tukarudi pale pale tulipokuwa. Maeneo kweli, Mheshimiwa Waziri, changamoto zipo, miundombinu sio rafiki, ni ya uhakika, sehemu zingine ni rafiki, ila tumpongeze mkuu wa mkoa wa Dodoma ndugu yetu Mtaka, kazi kubwa ameifanya, amejenga soko la kisasa, anapokea ushauri, rekebisha hapa, anarekebisha, na mpaka sasa hivi anarekebisha. Ametuomba twende tukaangalie soko, twende tukatoe mawazo kwamba arekebishe wapi. Tukienda kwenye mikoa yetu tukahusisha wakuu wa mikoa watusaidie na sisi, sawa jamaa zangu? Kwa hiyo twende tukaangalie lile soko, tutoe mawazo, twende na ramani na sisi tukasaidiwe na kule. Milioni 540 zimetolewa na Mheshimiwa Rais, zikafanya kama alivyofanya Mtaka. Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, yangu ni hayo. Cha msingi ndugu zangu, tumuombe Mheshimiwa Rais kwenye jambo letu la tarehe 24 mwezi wa 6 aweze kufika kuzungumza na sisi. Barua iko kwako, barua nimeshaandika Mheshimiwa Waziri, iko ofisini kwako, naomba umpelekee tupate kama amejizia, tuanze maandalizi ili tuende na jambo letu la Machinga Day. Asanteni sana.
Sikia mkutano huo na wafanya biashara hao, watoto wangu, kundi langu.
Mama sasa anataka kuwasalimia vizuri. Mheshimiwa Rais, karibu, anakusikiliza wanao.
Nimefuatilia changamoto zilizotajwa. Haya, nimefuatilia changamoto zilizotajwa na kushukuru waziri kwa kuwapa ofisi katika jengo la serikali.
Asante Mheshimiwa.
Nimesikia pia changamoto ya uendeshaji wa ofisi zao kwa miaka miwili. Sasa kwa mwaka huu tunaoanza nao wa fedha kuanzia Julai,
Ndiyo Mheshimiwa.
ofisi ya Rais itatoa milioni 10 kila mkoa kwa
Asante sana Mheshimiwa, wamekusikia na wana hamu ya kuendelea.
Asante, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Kwa rais yake. Mheshimiwa Rais, asante sana, tunakushukuru. Mama, nani kama mama?